Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wasiwasi Gaza kutokana na kuongezeka kwa watu wanaojiua au kutaka kujiua kutokana na sababu za kimaisha na kiuchumi. Chanjo ya virusi vya korona inayotengenezwa katika chuo kikuu kimoja hapa Uingereza yaonekana kuwa na mafanikio. Tutakutana na fundi wa magari huyu mwanamke ambaye amepania kuvunja mtazamo wa kazi kutokana na jinsia.
Watu wasifikirie kwamba kazi ya ufundi ni ya wanaume peke yao yani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mwanaharakati wa haki za binadamu wa Palestina ameelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la watu wanaojiua katika eneo lenye umasikini mkubwa la ukanda wa Gaza. Watu zaidi ya 30 wanasemekana kujiua mwaka huu, huku mamia ya wengine wakijaribu kufanya hivyo. Chanzo kikisemekana kuwa ni hali ngumu ya maisha na kutokuwepo kwa uhuru wa kujieleza chini ya utawala wa Hamas. BBC imefuatilia suala la kujiua kwa mwanaharakati mwenye umri wa miaka 25 Suleiman Al-Ajuri, kama anavyosimulia Chama Omar Matata.
Suleiman Al-Juri alikuwa na umri wa miaka 25, aliyehitimu mafunzo ya uhasibu wa eneo la Gaza na ana marafiki wengi hapa. Kwa nini tena alijiua mapema mwezi huu? Suleiman alikuwa kiongozi wa harakati zenye kauli mbiu tunataka kuishi. Mwaka uliopita waliandamana dhidi ya ukosefu wa ajira na umaskini. Walionekana kama pingamizi kubwa kwa utawala wa kundi la Kiislamu la Hamas tangu walipochukua udhibiti wa Gaza mwaka 2007. Maandamano hayo yalitibuliwa. Suleiman akakamatwa na kushutumiwa kwa kueneza ghasia. Familia yake imekubali kuzungumza nasi kuhusu kifo chake, jambo lisilo la kawaida eneo hili.
صار مع الولد مش فاهمين، يعني كنا قاعدين عادي.
Sijui nini kilisababisha mtoto wangu ajiue. Tulikuwa wote nyumbani, hata tukala chakula pamoja, hakukuwa na tatizo lolote, na sijui nini hasa kilichomkuta, ila sidhani kama umaskini pekee ndiyo sababu ya kujiua. Na sisi kama familia bado tumeshtushwa sana na kifo chake.
الآن.
Kujiua ni jambo la aibu katika jamii ya kihafidhina ya Kiislamu ya Gaza, lakini shirika la kutetea haki za binadamu linasema idadi ya watu wanaojiua inaongezeka. Zaidi ya watu 30 wamejiua mwaka huu na kuna watu 600 walijaribu pia kujiua.
Sababu kuu ya vifo ni tofauti za kisiasa na kuishi katika mazingira magumu hapa eneo la Gaza. Pale mtu anapofikia uamuzi wa kujiua, inakuwa wamefika mwisho na hakuna njia nyingine yoyote. Si swala la kukurupuka tu.
Utawala wa Hamas unakanusha kama watu wamekuwa wakijiua kwa wingi na kama kweli mazingira eneo la Gaza ambayo watu wake hawawezi kuingia au kutoka Israel na Misri yamekuwa magumu. Karibu vijana 4 kati ya 5 waliofuzu chuo kikuu hawana ajira kwa sasa. Watu wamekata tamaa. Ujumbe wa mwisho kwenye ukurasa wa Facebook wa Suleiman unasema jaribio hili halitafeli, ndiyo njia pekee ya kuepuka madhila. Inatosha. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na nyingine mbalimbali, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muungano wa Falme za Kiarabu umeanza safari yake ya kwanza ya anga za mbali kwa kutumia chombo hiki kutoka Japan. Chombo hiki kinaitwa Hope, kinatarajiwa kufanya uchunguzi wa hali ya hewa kwenye sayari ya Mars kitakapowasili mwezi wa pili mwakani. Safari hiyo ni ya umbali wa kilomita milioni 500. Mpaka sasa ni Marekani, Ulaya, India na Urusi ambazo zimeweza kurusha chombo kuzunguka sayari hiyo. Katibu mkuu wa taasisi na jumuiya za Kiislamu nchini Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda ameachiwa huru kwa dhamana baada ya kushikiliwa na polisi kwa tuhuma za uchochezi. Sheikh Ponda alikamatwa wiki iliyopita baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu waraka ulioandaliwa na Shura ya Maimamu Tanzania.
Tarajiwa kuripoti tena polisi kwa maelezo zaidi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amenukuliwa na vyombo vya habari akisema walimshikilia kwa mahojiano kuhusu waraka huo. Mwigizaji wa filamu Amber Heard amesimama kizimbani kama shahidi katika kesi ya mume wake wa zamani Johnny Depp. Bi Amber aliyefika kwenye mahakama kuu hapa Uingereza amedai kuwa Depp, ambaye pia ni mwigizaji, alitishia kumuua mara nyingi. Depp mwenyewe anakanusha vikali madai hayo. Matokeo ya awali ya majaribio ya chanjo ya virusi vya korona inayotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford cha hapa Uingereza yameonyesha kuwa ni salama na inajenga kinga yenye nguvu. Majaribio hayo yamehusisha zaidi ya watu 1,000 waliojitolea. Chanjo hiyo ya njia ya sindano imeonyesha kujenga kinga ya chembe hai ambazo zinaweza kupambana na virusi. Mkuu wa utafiti huo amesema ana matumaini kuwa matokeo hayo yanaonyesha kuwa mfumo wa kinga unaweza kuvikumbuka virusi na hivyo chanjo hiyo kuweza kulinda watu kwa muda mrefu. Utafiti unaendelea kwa upana. Kuna chanjo 23 zinazofanyiwa majaribio kote duniani na serikali ya Uingereza imefanya mipango ya kupata vipimo milioni 90 vya chanjo ya virusi vya korona inayotengenezwa nje ya nchi. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Kuna chanjo 23 tofauti za virusi vya korona zinazofanyiwa majaribio kote duniani. Mbili ni za hapa Uingereza zilizotengenezwa na Chuo Kikuu cha Oxford na taasisi ya Imperial jijini London. Leo serikali ya Uingereza imetangaza kuwa imeingia katika makubaliano na kampuni mbili kutoka nje ya nchi zinazotengeneza chanjo. BioNTech Pfizer ni moja ya kampuni hizo. Ni ushirikiano wa mataifa ya Ujerumani na Marekani, na chanjo yake ilitoa kinga madhubuti wakati wa majaribio ya kwanza. Ikifanikiwa, vipimo vya kwanza milioni 30 vitawasili Uingereza kabla ya mwisho wa mwaka, na mpango mwingine ni na kampuni ya Ufaransa ya Valneva ambayo itaanza majaribio ya chanjo msimu wa vuli. Makubaliano ni kutoa vipimo milioni 30 kwa Uingereza. Chanjo yake itakuwa na chembechembe za virusi ambavyo ni dhaifu. Hii ndio njia iliyofanyiwa majaribio na kutumika sana katika kutengeneza chanjo. Kwa hivyo huenda ikawa muhimu endapo zingine hazitafanikiwa. Pia kuna mpango wa kununua vipimo milioni 100 za chanjo inayotengenezwa na Chuo Kikuu cha Oxford, na huenda ikaonekana kama Uingereza imenunua kupita kiasi, lakini ni vizuri kukumbuka kuwa kati ya chanjo 10, 9 huwa hazina mafanikio, na ndiyo fikra inayotumika katika kununua kutoka kwa kampuni tofauti katika matumaini ya kupata iliyo na mafanikio zaidi. Majaribio yanahitaji watu wa kujitolea na umma unahimizwa kujisajili ili kuongeza kasi ya majaribio ya chanjo ya virusi vya korona. Na lengo ni kupata watu nusu milioni kujisajili Uingereza ifikapo Oktoba. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Katika siku za hivi karibuni, matukio mawili ya ubakaji nchini Nigeria yameibua hisia kote duniani na kufanya swala hili lichukuliwe kwa uzito nchini humo. Serikali ya kitaifa sasa imetangaza hatua madhubuti kukabiliana na wanaohusika na udhalilishaji wa wanawake. Kumekuwa na harakati kwenye mitandao ya kijamii kufuatia matukio ya ubakaji yaliyosababisha vifo vya watu wawili. Wazir Hamsin na taarifa hiyo.
Taarifa za kubakwa kwa msichana wa miaka 22 wa Vera Omozua na madai ya kubakwa kwa msichana mwenye umri wa miaka 18 Barakat Bello zilienea dunia nzima. Matukio haya yamefanyika kwa karibu sana. Kumekuwa na malalamiko katika mitandao ya kijamii
Body, my choice. My body, my choice. My body, my choice. No is a statement. No is a statement. No is a statement. No is a statement.
kukiwa na hashtags za kudai haki kama vile We are tired, Justice for Uwa, Justice for Barakat na Justice for Tina, na maandamano kwa njia ya video kote yalifanyika. Mtandao wa kijamii umeleta watu pamoja, kuwezesha watu kuzungumzia yaliyowasibu kwa siri au dhahiri. Mmoja wa waasisi wa majukwaa haya ni Oluwaseun Osowobi.
Social media specifically is where
Vijana utawapata kwenye mitandao ya kijamii na pia kuna watu walio kwenye mamlaka kwenye mitandao hiyo.
Tamara Ebiwiwe mwenye umri wa miaka 33 alieleza aliyomkuta ili watu waweze kujifunza. Alibakwa akiwa mtoto.
That moment when I was raped, I felt the world had ended.
Wakati huo nilipobakwa,
I felt my life
nilidhani ndio mwisho wa dunia.
was put on a standstill.
Niliona kama maisha yangu ndiyo yamefikia kikomo.
I felt I was going to die because of the pain. For every rape victim deprived justice, I feel pain.
Inaniuma sana kuona mwathirika yoyote ananyimwa haki.
Wanaharakati wanatumia mitandao ya kijamii kushinikiza serikali pia. Magavana wa majimbo yote 36 sasa wametangaza hali ya hatari juu ya ubakaji.
Helps amplify the cases,
Inasaidia kusukuma mambo, juhudi zinazofanywa na kuweka wazi mapungufu ya serikali, hasa vyombo vya usalama na bunge ambavyo vimekataa kufanya uchunguzi au kutunga sheria.
to adopt laws.
Jukwaa la magavana pia limetaka majimbo yote kuidhinisha sheria zinazopendekeza adhabu kali kwa wanaobaka wanawake na watoto. Kufikia sasa majimbo mawili zaidi yameidhinisha moja ya sheria hizo kali. Polisi nao wameanzisha dawati maalum kushughulikia malalamiko kama hayo.
Admit that there are shortfalls, due to funding, due to
Tunakiri kuna mapungufu, kuna matatizo kwa sababu ya kukosekana kwa fedha.
few number of such units that are equipped maximally,
Hakuna idara kama hizo za kutosha na pia hakuna vitendea kazi. Mafunzo pia yamekosekana kwa sehemu kubwa.
due to some gaps also from trainings of other levels.
Polisi walitoa takwimu rasmi kwa mara ya kwanza wiki chache zilizopita. Zaidi ya matukio 700 ya ubakaji yaliripotiwa kote nchini kati ya mwezi Januari na Mei mwaka huu. Kati ya haya ni mashauri 600 tu yaliyofunguliwa mahakamani. Hakuna aliyepatikana na hatia kufikia sasa. Raia wengi wa Nigeria wanataka kuona adhabu kali na hatua madhubuti zikichukuliwa na serikali kuu. Wazir Khamsin, BBC.
Mwigizaji maarufu wa Kenya Charles Bukeko maarufu kama Papa Shirandula amezikwa baada ya kufariki dunia kutokana na matatizo ya kupumua siku ya Jumamosi. Papa Shirandula alipata umaarufu mkubwa kutokana na vichekesho vyake na kuwa mmoja wa watu maarufu katika televisheni nchini humo. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Mjane wake Charles Bukeko aliwaelezea waombolezaji kwamba mumewe alizidiwa akiwa bado anasubiri kuhudumiwa katika hospitali ya Karen na kwamba aliaga dunia akiwa bado yuko ndani ya gari. Aidha, alieleza kwamba kwa majuma matatu alikuwa na shughuli nyingi sana na kwamba marehemu alitangamana na watu wengi. Charles Bukeko alikuwa maarufu sana kwa jina lake la utani la Papa Shirandula, ikiwa ni jina lililotokana na jinsi alivyoigiza watchman au mlinzi ambaye alikuwa anafedheheka na kazi yake. Kwa hivyo alihadaa mkewe kwamba alikuwa na kazi ofisi, alikuwa akiondoka kutoka kwa boma lake akiwa amevaa suti na tai, kisha anatembea hatua chache na kuingia vichakani na kuvaa sare zake sasa za mlinzi na kuendesha gari na kwenda kufanya kazi hiyo. Lakini aliweza kuigiza na kusifika sana hadi akajulikana duniani kote, ambapo aliweza kupata nafasi ya kufanya matangazo ya biashara na kampuni kama vile Coca-Cola na Vodacom. Waigizaji wengi sana sasa ambao wameshamiri wanasema kwamba waliweza kupewa nafasi naye Charles Bukeko wakati ambapo alikuwa hawajulikani kamwe. Mungu na ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ferdinand Omondi huyo kutoka Nairobi. Wavuvi nchini Msumbiji wanakumbwa na upungufu wa mapato kutokana na idadi ndogo ya samaki baharini. Utafiti wa Benki ya Dunia uliofanywa hivi karibuni unaonyesha kuwa uvuvi kupita kiasi pamoja na mbinu zinazoharibu mazingira ya baharini ndio sababu kuu ya samaki kupungua katika pwani ya nchi hiyo. Mwandishi wa BBC Charles Gitonga anatupa taswira kamili kutoka Maputo.
Ni alasiri katika ufuo wa bahari jijini Maputo. Kuna mhemko wa hali ya juu na biashara imenoga. Wengi wa wavuvi hapa ni vijana, ila Francisco Injapalane amekuwa akifanya kazi hiyo kwa miaka 38 sasa. Ana kumbukumbu nyingi nzuri za jinsi sekta ya uvuvi ilivyokuwa zamani.
Miaka 10 iliyopita nilikuwa napata angalau dola 60 kwa siku, pesa ambazo zilitosha kukidhi mahitaji yangu, na pia bei ya mafuta ilikuwa nafuu wakati huo, pamoja na vifaa vingine vya uvuvi. Lakini siku hizi mapato yangu yamepungua hadi dola 23 hadi 30 hivi.
1000, 1500, máximo 2.
Benki ya Dunia inasema kuwa sekta ya uvuvi nchini haifikii matarajio, huku ikichangia 2% tu ya pato la jumla la taifa. Sekta yenyewe ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 300,000 za samaki, lakini ilizalisha tani 14,500 tu kati ya mwaka 2009 na 2016. Si wavuvi wadogo tu wanaopambana na idadi ndogo ya samaki baharini. Makampuni ya uvuvi yanayotumia mashua kubwa na teknolojia endelevu pia hawapati faida ya kutosha.
Kwa mfano, miaka 3 iliyopita tulivua idadi kubwa ya pweza, lakini mwaka jana hatukupata chochote. Nadhani walivuliwa kupita kiasi.
Uharibifu wowote wa kudumu unaosababishwa na kutohifadhi mazingira ya baharini utakuwa na athari kubwa kwa jamii za wavuvi wanaoishi katika pwani ya nchi hii. Vilevile, kulinda aina mbalimbali za samaki zitasaidia katika utoshelezaji wa chakula pamoja na ustawi wa kiuchumi.
Mtaalam wa masuala ya baharini jijini Maputo, Vanessa, anaamini kuwa suluhu kamili ipo katika kusimamia shughuli za makampuni ya uvuvi.
Serikali ina vibali na maarifa ya boti zilizopewa leseni, lakini hawana rasilimali za kusimamia shughuli hizi kule baharini. Ndio makampuni ya viwanda wanatoa taarifa kwa serikali kuhusu kiasi cha samaki walichovua, lakini serikali haina jinsi ya kuweza kuhakikisha taarifa hizo.
Tuliitembelea taasisi ya uvuvi jijini Maputo ili kujua suluhu zilizopo.
Tunasimamia uvuvi wa viwanda kwa kupatia boti leseni. Pili, tunazipatia boti zile maeneo fulani ya kuvua na kuzifuatilia kutumia mitambo ya satelaiti. Pia tunatuma maafisa wetu kudhibiti shughuli hizi.
Bila shaka mamlaka ya uvuvi hapa Msumbiji inaamini kuwa wapo na suluhisho kamili ili kuinua sekta ya uvuvi. Hata hivyo, mapato hafifu ya wavuvi ni kumbukumbu tosha kuwa bado kuna mengi yanayofaa kutekelezwa. Charles Gitonga, BBC, Maputo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Katika hukumu yake ya kwanza ya aina yake, mahakama ya Korea Kusini imeamua kwamba mwanamke aliyelelewa na wazazi wa kupanga wa Kimarekani takriban miongo 4 iliyopita lazima atambulike kuwa ni binti wa mwanaume Mkorea wa Kusini. Uamuzi huu utawapa matumaini maelfu ya Wakorea wanaoishi na wazazi wa kupanga wanaotaka kujua asili ya wazazi wao halisi. Lakini kwa Kara Boss ambaye aliwasilisha kesi yake mahakamani, halikuwa jambo rahisi na bado anaishi na machungu mengi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
When you finally decide as an adoptee to kind of open Pandora's box,
Hatimaye unapokuja kuamua kama ni mtoto wa kupanga na ukaanza kufanya uchunguzi, hujui utakabiliana na nini. Jina langu ni Kara Boss au Kanga Mee-sok, ambalo ni jina la Kikorea lililomo ndani ya faili langu, na nikasafirishwa kwenda kulelewa na wazazi wa kupanga nchini Marekani wakati nikiwa na umri wa miaka 2. Sikufahamu ile thamani na dhamana isiyo na masharti yoyote hadi pale nilipomzaa binti yangu.
Initial couple years of caring for a child. I also then thought of my mother.
Na hapo ndio nikamkumbuka mama yangu na kujua jinsi gani ilivyokuwa vigumu na uchungu wa kufanya uamuzi wa kumwacha mtoto wako.
Baada ya kufanya uchunguzi wa muda mrefu, akagundua familia ya baba yake kupitia asidi nasaba, yani DNA.
DNA obviously doesn't lie, so I
Asidi nasaba haisemi uongo. Hivyo, kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nina kiunga cha kweli cha kibiolojia. Lakini kwa kweli familia yake haijakubali kunisaidia kabisa au hata kutoa taarifa yoyote. Kwa vile hawataki kufahamu uzito wa suala hili kuwa msichana anamtafuta tu mama yake.
Like the fundamental issue of the fact that it's just a girl looking for
Basi hata hawawezi kuwa na ubinadamu kuhusu jambo hili. Kwa kweli sifahamu kabisa, siwezi kufahamu. Hapo tena ndio nikaanza kukasirishwa sana kuhusu kutokuwepo na haki.
Kara akachukua hatua ya kisheria ya kumtaka baba yake amtambue na akashinda.
I think this day is momentous for all of us adoptees just to have a right finally.
Nafikiri siku ya leo ni ushindi kwetu sote, watoto wanaolelewa na wazazi wa kupanga, hatimaye kupata haki. Mama, kama utanitambua, tafadhali wasiliana nami.
Oma, 제 아들 아세요? 오세요, 주세요.
Lakini licha ya ushindi huu, Kara hawezi kumlazimisha baba yake kuonana naye hata kufichua mama yake ni nani.
I'm starting to really close off to everything that I'd kind of opened up to my identity with Korea and Korea as a country, as a society, because I've been hurt and rejected now countless times.
Nimeanza kuachana na hali yote ya kutaka kujua fungamanisho au nasaba yangu na Korea, na pia Korea kama nchi na jamii yake, kwa sababu nimeumizwa na kukataliwa mara nyingi. Sasa hivi nataka tu kwenda zangu nyumbani kwangu na familia yangu Amsterdam.
I want to just go home right now. And my home is with my family in Amsterdam.
Siku za hivi karibuni wanawake wengi wamekuwa wakijihusisha katika shughuli ambazo zimekuwa zinafanywa na wanaume kwa muda mrefu, lakini hivi sasa baadhi ya wanawake wameamua kujihusisha katika shughuli hizo ili kujipatia kipato na kuendesha maisha. Mwanate Isa Rashid kutoka mkoani Lindi nchini Tanzania amejitosa katika shughuli ya ufundi wa magari, umakenika, na sasa ameanza kusema kuwa wanaume walikuwa wakileta magari na vifaa vingine vya moto kutengenezwa walikuwa hawaamini juu ya ufanyaji kazi wake kwa kuwa yeye ni mwanamke tu. Shirika la kujitolea la VSO limempatia mafunzo na uwezeshaji katika kuendesha shughuli zake, lakini ana malengo gani katika kazi yake hii? Tumsikilize.
Ni watu wasifikirie kwamba kazi ya ufundi ni ya wanaume peke yao, yani kwamba pande zote sasa inabidi tuchangamkie fursa, kwa sababu hujui wapi maisha yanaelekea au kitu gani kitakuokoa ili wewe uweze kufanikiwa. Matarajio yangu ya kwanza kabisa ni kuwa fundi mkubwa na mzuri tu kwa popote pale nitakapoenda kuishi, ili niweze kutoka ngazi ambayo nipo, kwamba maisha yangu sasa si yapo ya chini, ina maana niwe juu kidogo au juu zaidi.
Kwangu mimi ni muhimu kazi ikifanyika na ubora wa kazi anayofanya. Wanadhania kwamba hawezi, lakini baadaye anapokuja kufanya ndo wanaamini kwamba anaweza. Sasa
Mtu fulani labda amlazimishe mtoto wake kusema kafanye kazi hiyo, wakati yeye mwenyewe ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo wawe tu na uhuru wa kuongea kwamba mimi nahitaji fani fulani na mzazi wake, au kama kuna mtu wa karibu yake ambaye atampa fursa ya kufanya hiyo kazi, ili waweze kufanya kazi. Wasikae tu nyumbani kutegemea tu ndugu, jamaa au marafiki.
yeye mwenyewe na yeye ndio aliyotamani, basi nilijua ataweza tu. Vibaya mno, yani sio kwamba ndo mbaya, yani vizuri sana.
Haya, namna sivyo.
Katika ufundi huu unachokipata, kwanza sifa ya kuwa fundi mzuri, pili na kipato unachopata kwamba kinanisaidia mimi na familia yangu nyumbani, mama ambaye yupo na mdogo wangu. Kwa sasa hivi niseme najisikia vizuri kwa kuwa kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji nimekifanikisha.
Fundi Mwanate Isa Rashid huyo kutoka Tanzania. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa mbalimbali, hali kadhalika pia tuna habari za michezo unaweza kuzipata hapo na makala nyingine mbalimbali. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.